Salimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe kitu kitakachoweza kukusaidia. Leo tunataka tujue, je, nuru ya ulimwengu ni nani? Ili tusiende gizani, ili tuweze kushinda, ili tuweze kuwa watu wenye matokeo duniani, ili tuweze kumshinda shetani, mchawi, mganga, mshirikina, na tutembee na macho ya rohoni na nguvu nyingi za rohoni na kuweza kuona mambo yasiyoonekana kawaida. Kumbuka Yeremia 33:3, Mungu anakwambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo kwanza makubwa, lakini pili magumu, tatu usiyoyajua. Sasa lazima tuelewe, tufahamu, tujue nuru ya ulimwengu ni nani kwenye maisha yetu na atatusaidia nini. Soma kitabu cha Yohana Mtakatifu 12, maandiko anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ngoja nikwambie kitu kimoja, wengi leo tunateseka, wachawi wanatumaliza, waganga wanatumaliza, wengine tunaomba hatuoni matokeo kwa sababu hatujamwamini Kristo kwa kweli. Tunamtafuta kama hilizi, hatujatengeneza uhusiano naye, hatujawa tayari kusikiliza sauti yake, hatujaonesha upendo kwake, hatuko tayari kujitoa. Maana maandiko yanasema anipendaye ndiye atakayeniona. Una kiu ya kuona vitu kwenye ulimwengu wa roho, una kiu ya kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu, una kiu ya kushinda kila tamaa za mwili na mambo yote ya gizani. Lazima uwe tayari kutembea na Kristo, maana yeye ndo nuru. Anza kujifunza kumpenda, anza kujifunza kumwamini, anza kujifunza kumtumikia. Ndio maana mstari wa 23 Yohana 8 inasema, akawaambia ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo na aliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Kwa hiyo yeyote ambaye hajasadiki Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu, ndiye njia pekee na uzima, ndo mwanga, ndo mwanzo na mwisho, ndo nuru, ndugu, utakufa kwenye dhambi yako. Ukisoma kitabu cha Yohana 1:1-6, maandiko yanasema yeye ni neno, naye alitoka kwa Mungu, naye ndiye Mungu, alikuwepo, na yeye ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo jifunze, elewa, fahamu, amini na kubali kuwa na Kristo. Kama hujaokoka, tubu dhambi zako, okoka, acha maovu. Umezini sana, umelawiti sana, umefanya ushoga sana, umesuka nywele sana mwanaume, umetembea katika chuki sana. Hayo yote hayatakusaidia. Usipoyaacha utakufa kwenye dhambi zako. Kumbuka ni majira ya mwisho. Yesu ameniambia yuko mlangoni anabisha hodi. Yesu ameniambia tutubu, tuiamini Injili, tukubali kubadilika na kuacha maovu. Kumbuka leo Injili ya sasa, utatiwa moyo, utahubiriwa habari njema, lakini kama unajua hautembei katika usafi, unadanganywa na utakufa kwenye dhambi zako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 22 mstari wa 15, maandiko yanasema huku nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabudu sanamu na kila mtu apendao uongo na kufanya. Lakini 16 Yesu anasema mimi Yesu nimetuma malaika wangu kwa kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'ara ya asubuhi. Kwa Yesu ndo nyota yenye kung'ara ya asubuhi. Wachawi wasikudanganye, waganga wasikudanganye, watu wa giza wasikudanganye, washirikina wasikudanganye. Tembea katika uhakika, tembea katika ushindi, tembea katika kumwamini Mungu, tembea katika kumtumikia Mungu. Mimi nakupa uhakika hautojuta. Maandiko yanasema wanitafutao watapata thawabu. Unapomtafuta Mungu usiwe na hofu. Wewe amini tu. Yawezekana unapitia changamoto, vikwazo, vizuizi na unaona ni kama ngumu kushindwa na au unaelekea kushindwa. Lakini unapozidi kukomaa usikubali kukata tamaa. Ndugu, maandiko yanasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Wakristo wengi wanapopitia majaribu tunamwacha Mungu. Na hata kama tukimwacha Mungu tukaenda kwenye njia za giza, huko huko ndo tunaenda kunyongwa, tunaenda kuteswa, tunaenda kunyanyaswa, tunaenda kupigwa na shetani.
Na laana pia inakuja juu yetu, na mwisho wa mwisho tunakuta hakuna tulichokifanya. Kubali kusimama na Kristo bila kujali unapitia majaribu. Kubali kukaa na Kristo bila kujali maisha yako unayaona kama hayaleti matunda. Lakini wale ambao wanavumilia mpaka mwisho, wale wanaolikiri jina lake mpaka mwisho, ndiyo mwisho wa mwisho watakuwa ni nyota milele. Nakupenda, nahitaji usikubali kukata tamaa, usikubali kushindwa, usikubali kumwasi Mungu, usikubali kuishi maisha bila Kristo. Na hapo ndipo utaweza kushinda, hapo ndipo utaweza kupata matokeo, na hapo ndipo utaweza kuwa mtu mkuu na nyota ambaye atafanikiwa duniani na mwisho wa mwisho uzima wa milele. Nawapenda, Yesu anawapenda kupitiliza. In Jesus name. Shalom.